Wachungaji wameshauriwa kusikiliza na kujibu maswali ya waumini kwa hoja ili kuimarisha umoja katika makanisa wanayoongoza, kwa kuwa baadhi yao wamekuwa wakihoji kwa lengo la kupata ufafanuzi zaidi.
We are here today to be open to one another, to ask questions. Me asking you questions, you asking me questions, we asking one another questions. We ask questions to understand, to know, so that we are sure of what we are doing and what is happening in future.
Wito huo ulitolewa Jumatatu Aprili 28 mwaka huu 2025 na Askofu Profesa Moses Masamba Ntuka Dean ACK na askofu wa Dayosisi ya Mbeere wakati akizungumza na wachungaji wanaoongoza mitaa parishes kwenye kikao kilichofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Peter, St Peters ACK Siakago.
Let us not ignore people, even in the parish, even at this level. When they ask questions, maybe they don't understand what we are talking about. Let us make them understand. That is fellowship. Even at family level, my son or my daughter, your daughters may not understand what you are telling them or what you are talking about future. But instead of ignoring them, let us have a conversation for them to understand. But when they understand, they are assured, and then you move on.
Aidha, alitoa mfano wa Yesu Kristo kumjibu na kumtoa hofu mmoja ya wanafunzi wake Tomaso, aliyekuwa akitoa hoja ya maswali ya kutoamini juu ya ufufuo wa Yesu Kristo, kuwa alikuwa na lengo jema la kutaka kuamini na kuelezwa zaidi.
When Thomas, though he was doubting, was shown the marks, he has said, "Lord my God." He felt now he is assured, indeed, Christ has resurrected. And now he believed. The challenge is when you doubt, you doubt, you doubt, you doubt, even when you see you are shown the marks, the proof, you are still doubting.
Kikao hicho kiliambatana na maombi kwa Mungu kuombea maendeleo ya uwekezaji wa miradi ya Dayosisi ya Mbeere ikiwemo jengo la biashara Sentinel Dome Plaza lililopo Embu, mradi wa Solar Farm Karura na miradi mingine inayoendelea katika Dayosisi ya Mbeere. Aidha, yalifanyika maombi ya kumwombea safari njema Askofu Profesa Moses Masamba Ntuka na wachungaji aliongozana nao kuelekea nchini Ujerumani kwa ziara ya kikazi, safari ambayo ilianza rasmi Aprili 29 mwaka huu 2025.
I want to thank you for the institution called ACK Mbeere Diocese. We want to thank you for its leadership. We want to thank you for Bishop Moses, whom you called to be the diocesan bishop.
Nikiarifu kutoka hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Peter, St Peters ACK Siakago, jina langu naitwa Michael Woga.